Dakika 90 na dakika 5 za nyongeza, mchezo umeweza kutamatika kwa idadi ya magoli matatu. Magoli mawili kwa timu ya Dar es Salaam Young Africa wenyeji, lakini pia kwa wageni Simba Sports Club bao moja. Kabla ya mchezo mambo mengi sana yalitokea nje ya uwanja. Mara inasemekana kama vyumba vya timu ya Yanga vimepuliziwa dawa za kuhakikisha kama wanakosa nguvu. Mambo yakawa ni mengi sana nje ya pitch, lakini dakika 90 zimetamatika. Tunaenda kuuchambua huu mchezo na tumekwambia kabisa mwanzoni kwamba tutauchambua kwa kina kabisa, tukianza nje ya pitch mpaka ndani ya pitch. David Pasco, salama kabisa ndugu yangu.
Naam. Bana salama.
Ile hali ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa muda mrefu sana, dabi hatimaye imeweza kutamatika. Kabla tujaenda kuangalia dabi, nataka tuanze kwanza mambo ambayo yalikuwa nje ya uwanja lisali moja kabla ya mchezo.
Bana, lisali moja kabla mchezo kuna changamoto ilitokea pale katika uwanja wa Mkapa. Uwanja wa Mkapa pale ndani kwenye dressing room, kwa maana vyumba vya wachezaji kubadilisha nguo kwa upande wa Yanga, ilibainika kwamba hali iliyopo kule ndani sio shwari. Yaani ule katika dressing room ya Young Africans haikuwa shwari katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa wamejaribu kufanya mawasiliano kuona kwamba ni kitu gani kimetokea, kwa sababu manager wa klabu ya Young Africans Walter Harrison, yeye ndo alikuwa wa kwanza kulibaini hilo kwamba kuna hewa ambayo sio nzuri kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwa upande wa Yanga. Lakini wakati huo Simba wao vyumba vyao havikuwa na shaka, wao wameingia kwenye vyumba vyao vya kubadilishia nguo safi kabisa. Yanga wao wakaenda hadi kwa coordinator wa mchezo wenyewe kwamba imekuwaje, eneo letu sisi la kwenda kubadilishia nguo kuna hali ambayo sio nzuri, pengine inaweza ikawaathiri pia wachezaji. Yanga wakatandaza jezi zao pale kama kawaida, kwa sababu kuna sehemu pa kutandaza jezi kama tu Ulaya sasa hivi ule uwanja. Wachezaji wakapewa eneo la pembeni ambalo sio kwenye dressing room kwa ajili ya kuweza kubadilishia nguo. Sasa ile pia imeleta changamoto kwenye mchezo wenyewe. Kwa sababu gani? Kama ambavyo umeangalia leo Yanga dakika 45 za kipindi cha kwanza wachezaji walikuwa hawajagain ile momentum, ile fitness level yao haijakaa sawa. Kwa nini unajua? Kwa sababu hawakupata muda wa kutosha wa kufanya warm up, wa kupasha misuli, kwa sababu pia ile kwanza iliwatoa kisaikolojia kwamba kuna nini ambacho kimefanyika kwenye vyumba vyetu vya kubadilishia nguo. Then kiakili wachezaji hawakuwa sawa, lakini baadaye muda hata wa kwenda kufanya warm up kwa ajili ya kwenda kupasha joto misuli, nao pia wakawa wamechelewa huo muda. Wameenda wamefanya warm up ambayo haijawashibisha wao, wamekuja kuingia mchezoni. Ndio maana kipindi cha kwanza wachezaji walikuwa wanakamatwa misuli. Lomalisa alikamatwa msuli akatoka, miongoni mwa mabeki bora kabisa. Yote hayo ni effect ambayo imetokana, hiyo ni side effect ya kwanza. Kukuta dressing room kuna hali ambayo sio nzuri, bad pollution kwa lugha nyingine. Wachezaji wakawekwa pembeni, wakaanza kufikiria kurestore tena kwamba material, kwamba tumejiandaa kwa ajili ya mchezo, tayari tumekutana hii hali, alafu sisi ndio wenyeji wa mchezo, nani aliyofanya hii kitu? Wachezaji hapo hapo wanaenda kwenye warm up, time imeenda, wanawaza bado kile kilichotokea kule ndani. Kwa Yanga, kama ulikuja kuangalia mpira na una jicho lako la mpira, Yanga amekuja kuzinduka dakika ya 15.
Ya mchezo kipindi cha kwanza.
Yes. Kwanza dakika ya kwanza mpaka dakika ya 10 Simba walikuwa wanaenda, na Simba wamerudia yale yale waliofanya dhidi ya National Ahli, kwa sababu Yanga leo kipindi cha kwanza miili yao ilikuwa bado haija gain momentum kwa sababu hawajashiba kwenye warm up yao, lakini wameshindwa kuzitumia nafasi ambazo Yanga walikuwa wana delaying nyingi kweli kweli. Yanga wanakuja kushtuka, miili yao sasa inaanza kugain momentum, level yao ya fitness inaanza kukaa sawa sawa, joto linapanda. Simba washachelewa. Ndio Yanga wanamgonga Simba bao la kwanza, piga goli la pili, watu wanaondoka. Kwa hiyo hiyo ni effect ya kwanza kwa Young Africans. Lakini ukija kwenye mchezo wenyewe, hiyo ilikuwa ni effect sawa. Ukija kwenye mchezo wenyewe, Gamondi alikuambia kwenye dabi, kwenye press conference yake ya jana, akasema na waheshimu Simba, waje tucheze mpira, ila wakitaka kulipa kisasi wataumia. Gamondi alicheka. Kuna muda Gamondi alikuwa anacheka nje. Unajua ukiwa unaangalia mpira, mimi huaga na friji bovu wala naangalia matukio yote. Mimi naangalia wachezaji, naangalia mashabiki, afu naangalia benchi la ufundi. Kocha kuna muda alicheka, alikuwa anaona Simba wanaenda kwenye lango lake sana. Kila dakika hawa hapa kwenye 18, wanakosa kosa. Gamondi ana react na wachezaji wake vipi? Baadaye akawa anacheka, anaona Simba wanaenda lakini wanapoteza umakini wa kufunga. Wanafika pale Saido anapoteza nafasi, wanafika pale Chama anapoteza nafasi, wanafika Kibu anapoteza nafasi. Walipo lose hiyo concentration, Gamondi amecheka, wachezaji wake wakagain hiyo momentum. Wakaanza kuwapeleka speed kweli kweli. Henock Inonga Baka Varane hajafanyiwa foul. Hajafanyiwa foul. Henock Inonga leo alikuwa anajaribu kucheza soft kweli kweli. Kama ulikuwa unataka kumwangalia, leo alikuwa na ari, na kwa sababu wachezaji wote walikuwa na morali sana. Lakini alikuwa anacheza very soft, alikuwa hataki kuguswa.
Henock Inonga Varane katika heka heka yeye na Guede, Joseph Guede eti anasingizia kwamba ameumia, anaenda nje anachemea, sawa. Lakini mimi nilishasema tangu siku ya kwanza, Henock Inonga sasa hivi akili yake haipo Simba tena. Henock Inonga Baka sasa hivi haiwazi Simba tena. Yaani hata ukimparaza tu kidogo, mpira wake umeisha, anaenda nje. Kwa nini? Ana pre-contact na Sifa Rabata, hataki kuumia kwenye dabi na anajua hii dabi ya leo ilikuwa na mgongano sana. Katumia advantage yake, kajivunja, kaenda nje. Hussein Kazi anakuja out from nowhere, bado haja gain momentum.
Ni dabi ya wachezaji wakubwa.
Dabi inahitaji wachezaji wakubwa ambao pia wanapata nafasi mara kwa mara. Sasa Hussein Kazi, mimi ndo nalia pale na kocha Benchikha, huwa hawapi nafasi wachezaji wake. Leo ile ni technical sub, wao wanasema tactical sub, sub ya kiufundi. Yaani sub ya lazima. Ametoka mwamba Henock Inonga, nani aingie? Anaangalia Kennedy, anaangalia Hussein Kazi kwenye mkoba wake. Kwenye mkoba wake anamleta Hussein Kazi, Kazi ambaye dabi bado hajawahi kupata ladha ya dabi.
Ya kwanza.
Dabi yake hii of course ni ya kwanza sasa, lakini hajawahi kuionja ladha ya dabi na hajawahi kukutana kina Aziz Ki, sio? Anaonaga kwenye TV. Yaani Hussein Kazi waga anamuona Aziz Ki kwenye TV akiwa anacheza na kina Mashujaa, sijui na kina nani. Hajawahi kukutana nao ile ile nginja nginja. Sasa leo akapimwa kidogo upepo, akajaa kwenye 18. Alivyokuwa na mind ya bado hajakomaa kiakili, yani hana ukomavu hali ya juu. Alipaswa kumaliza Ziki kule kule nje itoke foul. Sijui unaelewa vizuri. Yani it's better angempiga kiatu, sawa, amchezee rafu, itoke foul, ipigwe free kick, icheza, iingie au isiingie, lakini atakuwa amesekiwa. Kupata kadi ya njano sio issue, lakini akakubali kuingia naye hadi kwenye 18. Anakuja kufanya maamuzi yake too late. Anampiga Ziki kiatu, inatokea pale mkwaju wa penalti, Simba wanapigwa goli. Simba walipopigwa ile goli, ile morali walioanza nayo ikashuka. Ndicho ambacho nilikwambia utofauti wa Simba na Yanga. Simba akifungwa goli moja tu na Yanga, pressure ile aliyokuwa anaipeleka kwa Yanga, pressure yote inashuka. Ina maana sasa wanaanza kujitafuta tena upya. Utofauti na Yanga. Yanga akipigwa, Yanga atatafuta. Haijaisha mpaka ishe. Yaani Yanga atahangaika na wewe mpaka akufunge. Lakini Simba amepigwa, amerudi nyuma. Mwanzo alikuwa hajapigwa, alikuwa anashambulia kila wakati. Amepigwa akarudi nyuma, wanaanza kujiweka sawa. Ndio hapo hapo Henock Inonga anajivunja, anaenda nje. Inonga by the way, Inonga alipojivunja tu ndo kazi akaingia, si ndio? Ndo goli likafungwa. Sasa hebu angalia goli la pili lilivyofungwa.
What a goal! Guede anaendelea kuonyesha uwezo wake. Eh bwana, yule bonge la striker bro. Niamini mimi. Niamini mimi. Unaona nakwambia hivi kuna vitu ambavyo Mzize ana tu vya Guede, lakini bonge moja la striker.
Tuliongea juzi. Juzi mimi nilikwambia habari za Joseph Guede Gnadou. Nikamwambia Guede, Yanga wameenda, Yanga sio machizi. Yaani Yanga sio vichaa. Yanga sio mataira bro. Yanga wameenda kumchukua Joseph Guede huko alikokuwa mechi 99 na goli 19. Striker na namba duni sana. Ukienda kuangalia profile yake nge mechi 99 magoli 19. Hata ingekuwa nani amchukue yule. Viongozi wa Simba wangeenda pale, singehangaika na Guede wewe. Yaani mtu ana goli 19 mechi 9, mna kitu hapa wewe. Yanga sio mabogazi, wakaenda wakamchukua Joseph Guede, wakajua huyu kwenye ligi yetu hii atavuruga watu vibaya mno. Ukiangalia height yake, toughness, composure, energetic. Lakini kingine kinachombeba, last time nilikwambia Joseph Guede ni striker ambaye hawezi kutokea mara nyingi golini. Lakini striker ambaye anafanya matukio ya kutengeneza magoli. Anaenda kuchukua mipira chini, alafu anatawanya mabeki. Akishatawanya mabeki inatoka mstari wa kufunga. Leo goli lake alipofunga ametoka katikati ya mabeki. Sio? Katikati ya mabeki katoka muuni. Anafika pale Simba akajua mwamba ameotea, aka control, akaangalia hakuna mtu. Watu wanaangalia kwa mwamuzi eti oh, badala wa mkabe mchezaji hamna VAR, wanajua Simba wamefeli. Simba sasa hivi wanakosa mtu wa kuamua mechi, wanakosa wachezaji wa maamuzi, wanakosa matured player, wanakosa wachezaji wa kuumia na timu yao. Yaani wewe mtu anageuka mbele yako, uko hapo unaangalia mwamuzi kwamba ile ni offside. Guede ametulia kwa utulivu na yeye alijua kama ni offside, lakini wanakuambia hata kama ni offside uko katika eneo la kuotea, wewe maliza tendo la mwisho, kwa sababu huwezi jua mwamuzi anaweza akadelay au mwamuzi anaweza akakosea au ukawa uko in right position. Mwamba akapiga kamba kali, chuma cha pili. Simba alipopigwa chuma cha pili, kuja kuamka kuzinduka usingizini, muda umeenda bro, kwa sababu anakuja kushtuka Saido anajigonga gonga. Chama watu wanamfanyia marking. Sasa Yanga ndo wamerudi kwenye ubora wao. Wakati Simba wanarudi kutafuta goli walau la kupata la kwanza ili warudishe heshima. Yanga warm up yao ndio imekolea sasa. Wanautaka mchezo. Wanaenda wawili wawili. Chama akigusa muda auisho wanamzima, Chama atembei. Mwanzo Chama aliachiwa free kabisa. Leo Chama katika siku Chama, mimi nikasema leo Yanga wakikaa vibaya leo Chama anafunga goli ni leo. Chama alikuwa anaenda kila wakati brother. Ilipigwa iko moja ikagongwa kichwa, nakumbuka Kanouté anakuwa yeye na goli anashindwa kuweka mpira kambani. Brother, big matches kama hii derby, chance hazitokei zaidi ya tatu.
Sawa, kipindi cha kwanza inaonekana Simba walikuwa wako moto sana, walikuwa na lisakama lango la Yanga. Ukiangalia nafasi nyingi sana, yule kiungo wao mrefu nani yule, kabla Ngoma, hapana Babaka wa Simba Kanouté, Sadio Kanouté amekosa goli la wazi kabisa.
Ngoma. Babakar wa Simba au nani? Kanuti.
Lakini ukiangalia mchezo huu jinsi ulivyokuwa na mtazamaji kama aliweza kuangalia ni kama Simba alikuja kwa spidi ya hali ya juu, lakini baadaye kama ambavyo umesema Yanga akaanza kuget momentum taratibu.
Momentum taratibu taratibu, yes. Yeah.
Pengine kocha Gamondi Benchikha alimuini wapi kipindi cha kwanza Gamondi?
Benchikha alichomuini kwanza, alichomuini Gamondi ni ile spirit aliwavisha wachezaji wa Simba spirit. Tunataka magoli dakika 15 za kwanza. Kama kwenye akili yangu ninachokiwaza ndo hichi. Benchikha kwenye dressing room, hata kwenye mazoezi yake Zanzibar alikuwepo, inawezekana aliwaambia wachezaji wake wa Simba tunataka goli kipindi cha kwanza. Hata magoli haya kabla Yanga hawajafanya comeback, Simba walikuwa na uwezo wa kufika katika lango la Yanga kila wakati. Na ukijaribu kazi nzuri walikuwa wanaifanya leo ni katika eneo la kati, Kanouté na Fabrice Ngoma. Mipira ilikuwa inafika mbele. Saido alikuwa bado hajachoka, alikuwa na uwezo wa kuweza kufanya balaa, lakini Kibu Dennis pia alikuwa na uwezo wa kukokota mipira. Lakini shida yao ilikuja ikatokea moja. Walikuwa wanashambulia wote, wanasahau kufunga milango. Yaani wote wanapanda juu, alafu wanasahau kufunga milango. Hicho ndicho ambacho walifanya makosa. Wanaenda kushambulia wote, Yanga wakaja wakafanya hiyo counter attack ikalipa. Counter attack inakuja kulipa, Simba wote wanakuja kushtuka watu hawa hapa. Ndio hiyo inatokea. Hussein Kazi anaenda na Aziz Ki hadi ndani ya box. Yaani alikuwa na uwezo wa kumalizana naye mbali kabisa. Mimi simlaumu Hussein Kazi. Mimi namlaumu Kanouté, namlaumu Babacar Sarr na Fabrice Luamba Ngoma.
Kwa nini?
Kwa sababu wao wakati Aziz Ki anapigiwa pasi walikuwa kwenye maeneo mazuri ya kufanya kazi yao kama kawaida. Kufanya clearance walikuwa wanahusika hao viungo wao. Huwezi kuwa na viungo watatu alafu unaruhusu mshambuliaji anatembea distance kubwa namna ile. Huo sio mpira mzee. Yaani mpira wa hivyo haupo. Pale Simba walipanda wote juu. Alafu akawa anasahau majukumu yao. Babacar Sarr alikuwa anasahau majukumu yake, anapanda juu. Nilikuwa nawaambia watu huyu sio kiungo namba 6, defensive midfielder. Simba hapa wamepigwa. Kiungo namba 6 ni kiungo ambaye analinda back four yake kila wakati isidhurike. You understand? Yaani kiungo namba 6 kama ushawahi kumuona Aliou Dieng wa National Ahli, yule ndio kiungo typical namba 6. Kama unamuona Khalid Aucho anavyofanya kazi yake, hiyo ndio wenyewe namba 6 yenyewe analinda. Piga pasi zinafika na vitu kama hivyo. Ukishaangalia kama unafuatilia Real Madrid, mwangalie Camavinga kazi anayoifanya, anavyochafua pale katikati pale nyuma, mabeki wake wakutu kizembe Camavinga, kijana mdogo lakini anafaa balaa. Sasa Simba hawana mchezaji wa hivyo, wana wachezaji wanacheza sebene pale. Yaani una kiungo namba 6 lakini unamkuta yuko kule juu amefuata nini? Haya, huko juu ameenda kufanya nini? Kwa sababu tunajua kama umeenda huko juu basi umeenda kufunga. Kama hujaenda kufunga it means umeenda kuzurura. Sasa wewe utakuwa tu mzururaji. Namba 6 mzuri Simba aliyopita ni Gerson Vieira Fraga pamoja na James Kotei. Gerson Fraga alikuwa namba 6. Alikuwa analinda back four yake, haifikiwi kirahisi. Lakini akienda juu anajua anaenda kufanya nini. Sijui unaelewa? Gerson Fraga Mbrazili yule alikuwa akienda juu anajua mimi naenda kufanya tukio gani. Alikuwa ni mzee wa kupiga tukio. Anajua nikienda kule napiga tukio. Kama sijatoa pasi nimefunga goli. Aliwafunga Yanga kwenye zile goli 4, yeye ndo goli lake la kwanza. Azam Federation of Finali, goli lake la kwanza yeye ndo alifunga. Hebu jiulize amefunga saa ngapi ile goli? Ni kwamba jamaa yuko mentality yuko fit, physically yuko fit, yuko active uwanjani, very much aggressive kuliko viungo wa Simba walioingia sasa hivi. Yaani Gerson Vieira Fraga kusanya Kanouté, kusanya Mzamiru, kusanya huyo Babakar. Ndo anaingia kwa yule mwamba.
Okay,
Ngoja kwanza. Sasa nataka kusema hiyo scenario ya namna ambavyo Simba amefungwa. Viungo wote wamepanda juu. Babakar ambaye ndo anatakiwa alinde.
Yeye na Kanuti yuko juu, yeye yuko juu, Ngoma yuko juu. Sawa? Aziz Ki anamfanyia pressing Hussein Kazi ambaye ametoka kuingia bado damu haijachemka. Yaani bado misuli yake haijachangamka, sio? Bado hajamwaga jasho. Huku Che Malone ameshatengeneza pembe tatu ambayo it's obvious hawezi kabisa kumkuta Stephane Aziz Ki Azizi. Akamfanyia pressing Kazi. Hussein Kazi naye alivyokuwa mzembe anashindwa kufanya foul huko nje ya 18. Hata ingetokea foul, unajua ilikuwa ni kaskazini magharibi mwa uwanja. Kwenye ule mstatili wa upande wa juu, kwenye kona kule. Kwa sababu Kazi ametolewa kwenye kona ujue. Kazi angempiga kiatu au hata angelala angepiga deep sliding tackle, angecheza mpira isingetokea foul. Lakini basi angeamua bora yaishe, angempiga kiatu, angeonyeshwa kadi ya njano, halafu ingepigwa free kick kwa sababu ile halikuwa eneo zuri la Aziz Ki kufunga. Mimi najua ikishakuwa kwenye engo ya vile Aziz Ki kufunga inakuwa ngumu. Azizi anakufunga akiwa kwenye engo ya katikati ya 18. Sasa angefanya hivyo mapema mambo asingetokea. Ndio maana hadi dakika ya mwisho amelia Hussein Kazi kwamba nimeingia na nimeenda kuchoma, akiamini ya kwamba hata kuja kupata nafasi kiurahisi tena kwenye kikosi cha timu ya Benchikha. Sasa Simba waingie sokoni, solution wakatafute namba aliyekamilika. Kuna mwamba anaitwa Kamara. Huyo Kamara anatajwa tajwa sana. Kijana mdogo na umri wa miaka 21, 22. Ana uwezo wa kucheza hiyo nafasi, lakini Simba amekuwa akitaja wachezaji lakini hawatimizi. Wanataja alafu hawatimizi kauli zao. Kwa wanataka mchezaji fulani hawatimizi. Hawana namba 6. Yule Babakar ni box to box midfielder, anataka kupanda.
Sawa, tuzungumzie sasa goli la Gwede.
Anapanda alafu anafanya nini?
Tumemzungumzia vizuri, haina haja tena kwa sababu ni kiwango kibora kabisa, goli zuri sana. Tuzungumzie goli la Simba. Pasi nzuri sana kutoka kwa Clatous Chota Chama. Goli zuri kabisa kutoka kwa Freddy ambaye anaimbwa kama miongoni mwa sajili ambayo imeferi, lakini leo amewaziba watu midomo. Tumzungumzie Chama, tumzungumzie Freddy.
Goli superb. Goli marvelous. Goli zuri. Na wanakuambia usimkatie mtu tamaa. Huwezi jua siku gani atakuja kusaidia. Freddy watu wamemkatia tamaa. Watu wengi wamesema kwamba Freddy Kouablan sio striker anayopaswa kuvaa jezi ya Simba. Lakini amekuwa akifunga magoli. Dhidi ya Mashujaa alifunga, ni Simba tu wao wenyewe walishindwa kumaliza ile game, sio? Amerudi amefunga dhidi ya Young Africans. Hebu angalia namna ambavyo alireceive ule mpira.
What a goal.
Chama alivyopiga ile pasi, mimi nikasema mama, kweli Freddy atafanya kile ambacho angekifanya? Freddy Kouablan amepasiwa mpira, akatuliza na mguu wa kulia, akapiga goli na mguu wa kushoto. What a goal, goli kali sana. Mwamba ameanza kurudi kisaikolojia. Huyu ndio ule Freddy ambaye alikuwa anacheza Green Eagles ya Zambia. Ametoka kule na goli 14 mzee. Ndio kwanza raundi ya kwanza ligi kuu ya Kanada Tanzania bara. Kwetu Aziz Ki ndio leo kafikisha. Leo ndio goli lake la 15 sasa. Lakini hebu angalia huko nyuma. Huyo Freddy kashapiga chuma 14 kule yuko hapa. Watu huko wanamchukulia poa kwa sababu bado hajaonyesha makeke yake. Sasa Mwamba ameanza kuregain confidence. You never know, Freddy ndo anaweza akawa striker star wa Simba muda sio mrefu. Watu wanaweza wakawa wanamchukia kwa sababu Simba sasa hivi inasuasua. Mimi niseme tu, Freddy inawezekana sio striker mbaya. Ila timu yake hata kwenye dressing room namna ambavyo wanazungumza, ukiangalia muonekano, body language za wachezaji, kuna shida kubwa sana iko kwenye benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenyewe. Inawezekana mchezaji ameathirika kisaikolojia, lakini ni mchezaji mzuri sana. Ile goli alilofunga angekuwa ni Kibu Denis angepaisha. Mimi nakwambia ukweli. Kibu Denis ekaeka alizonazo ni kubwa mno akifika eneo la 18. Hana utulivu kabisa na papara sana. Lakini Freddy kuna kitu sasa hivi anaweza kutengeneza, utawala anaweza kutengeneza wa namba 9 pale Simba. Kwa sababu ana uwezo wa kureceive alafu kufunga.
Simba vizuri.
Alafu nikwambie kitu, Simba akifungwa Freddy ndo anapata kujiamini maradufu. Sijui hiyo kitu kama menoti. Simba akiwa anaongoza Freddy anapoteza sana magoli. Yaani Freddy utamkataa uwanjani. Ila Simba akifungwa Freddy anakuwa na confidence kwamba tumefungwa, ngoja mimi nikaonyeshe. Kwa hata mimi nikikosea sasa hivi sio mbaya, lakini ndio hicho ambacho amekiongeza.
Kwa hiyo hawa anaingia tu Simba kishafunga.
Anaweza kufanya chochote, anaweza kubadilisha. Ana energy, ana hiyo kasi. Chama ni mchezaji mzuri. Mimi nitaendelea kumtupia lawama Benchikha kwa sababu
Hapo kwenye Benchikha, tuanze hapo Benchikha. Kwa nini Benchikha? Kocha ambaye ana historia, kocha ambaye ni namba 2 Afrika.
amefeli tayari.
Kivipi?
Benchikha amefeli big time na ni muda wake sahihi kuangalia sasa kama wachezaji ndio wanamwangusha, akubaliane sasa na Mo, wakae mezani wafeke wachezaji. Yaani ni muda Simba kuanza upya. Kama Benchikha yeye sio tatizo pale kwenye Simba, basi wachezaji wanamwangusha. Kama wachezaji wanamwangusha, inabidi aangalie wachezaji ambao wanaweza kana nao. Kwanza afeke wote, alafu alete wachezaji wengine. Kusema ukweli, Benchikha hajawahi kunimpress. Mimi binafsi, Benchikha hajawahi kunimpress. Unajua Benchikha Amefunga sawa Jwaneng Galaxy goli 6. Lakini Jwaneng alishajifikia wale. Jwaneng alikuwa anaonekana kabisa amekuja kusindikiza tu. Lakini mwangalia Benchikha huyu tangu amekutana na National Ahli amefanya kitu gani? Benchikha huyu kwenye ligi kuu amefanya nini dhidi ya Prisons? Amefanya nini dhidi ya Ihefu? Amefanya nini dhidi ya Mashujaa? Benchikha anakuja na staili yake ile ile. Yaani sio mzuri wa kubadilisha mfumo pale katikati ya mchezo. Yaani kuna wakati amekamatwa na anakuja hivyo hivyo. Brother, hii dabi hautaki kuleta viungo watatu. Unawaleta viungo watatu then wote. Kwa sababu wote unaowaleta sio viungo ambao wanaweza wakalinda eneo lao la ulinzi. Unaleta matatizo tu kwa sababu unapoharibu eneo lako la hauna mshambuliaji hata mmoja. Una viungo karibia watatu. Chama ni kiungo mshambuliaji, attacking midfielder, Saido ni attacking midfielder, Kibu ni winger attacking midfielder, sio? Alafu kuchini sasa Chama yeye ndo mpishi. Chama unamweka pembeni, Saido unamweka namba 10, wakati Saido sio mzuri wa kupiga pasi. Ndio maana ile pasi aliyoipiga Chama kwenda kwa Fred Kouablan, Saido apigi ile pasi.
Tayari.
Saido alishatoka wakati huo, si ndio akaingia Luis Miquissone. Apigi zile pasi. Yaani Saido sasa hivi akipigiwa pasi, mpira unakuja kama moto, anaogopa kuupokea. Amechoka. He's already tired, but wanaendelea kumtumia kwa sababu mikataba yao inasema hivyo. Lakini kocha amefeli na mifumo yake. Anajua kabisa hii ni dabi. Tunatakiwa tucheze tukiwa flexible. Tunatakiwa tu create chance, tunatakiwa watu wabunifu uwanjani. Creative players pale ni Chama. Wanalala Chasambi ambaye Chasambi najua uwezo wake ni mkubwa. Chasambi atacheza namba 10, atacheza namba 9, atacheza winga yule mtoto. Why usimuonyeshe? Muonyeshe dabi kidogo yule mtoto angefanya maajabu. Unakaa naye benchi, umpi nafasi Balua, Karabaka, wapi? Unawapa watu waliochoka. Haya, huna plan B kocha. Saido ameshachoka kipindi cha kwanza tu. Unasubiri naye, unaenda hadi unamaliza dakika 45 za kwanza. Unamuingiza Miquissone. Miquissone ameleta uhai. Lakini Miquissone ameleta uhai kipindi ambapo Simba wanahitaji matokeo, Yanga wamegain momentum na wameshaanza kufanya mabadiliko sasa. Anaingia Okra, sijui anaingia Mkude. Watu wanaingia tu sasa.
Naenda kumaliza mpira sasa.
Musonda, watu wanaenda kumaliza mpira. Sasa mwisho wa siku ile kocha sasa hivi akili yake imeganda. Yaani hana mbinu.
Kala mkali leo, kala mkali.
Hana mbinu. Yaani yeye huko nje ni kugomba. Unagomba vipi? Unatengeneza mifumo gani? Kwa nini unaingia na viungo watatu? Yanga amecheza na viungo hao?
Kawaida.
Muda na Ausho. Simba Babakar, Kanuti, Sadio Kanuti.
Saido.
Okay, wamefanya nini sasa? Hao viungo wako wamefanya nini? Yaani kama umewaingiza kwa lengo la kucheza defensive, alafu ushambuliwa kushtukiza, then umefanikiwa? Wale ambao walikuwa wanacheza na viungo wawili wanacheza kwa kushtukiza wamefanikiwa. Kwa hiyo Gamondi amemwacha Benchikha by far kwenye mechi ya leo kwa mbinu. Amemwacha Simba acheze. Yale waliowafanya Mamelodi Sundowns. Kamwachia mpira Simba leo Gamondi. Na Gamondi alisema Benchikha akitaka kuja kucheza mpira aje tucheze mpira. Akitaka tu kutaka kufanya revenge ataona kazi nitakayoifanya. Kuna muda alicheka Gamondi akajua huyu kashajaa kwenye mfumo, akamfanya akamaliza, akamfanya kitu mbaya.
Sawa, tunamaliza hivyo.
Kabla sijamaliza wa Benchikha, mimi nasema Benchikha kama ataendelea hivi na kama atapewa wachezaji, ataletewa wachezaji wazuri na ataendelea hivi, sio mchezaji, sio kocha wa kufundisha Simba kwa sababu hana impact. Yaani hana matukio ambayo anaweza kumshawishi shabiki akaamini ameingia kwenye rekodi. Hii rekodi pia ni ya mabango. Of course Yanga anaweza akachukua akaenda kuchomeka pale. Raundi ya kwanza alikula chuma 5-1, raundi ya pili amekula goli 2-1. Jumla amekula 7-2.
7 ya 2
Yaani msimu huu Yanga amempiga Simba goli 7-2.
7. Yaani amepata magoli katika zile idadi ya ubingwa, kachukua alama 6 na magoli 7, karuhusu magoli 2.
Yes. Yes. Simba sasa inabidi waingie mfukoni waulize sisi tumekwama wapi? Yaani Yanga tupige home and away.
Au GB huyo.
Yanga tupige home and away kweli? Ina maana kuna mahali mizimu ya Simba imekataa. Mizimu ya Simba sasa imeanza kukataa viongozi. Mizimu ya Simba imekataa hadi mwekezaji. Kwa sababu ni aibu. Sababu jana nilikuwa naongea na King Abdalla Kibadeni Mputa. Anasema Simba sasa hivi viongozi hawatujali sisi wazee wa zamani, wachezaji wa zamani kina Malota Soma Boljagala, kina Zamoyoni Mogela, watu kibao, mchezaji kama Madaraka Sulemani, kina Emmanuel Gabriel, wengine kibao hawajali. Yanga wanawapaga wazee priority sana. Anasema siku hizi sisi hatuwaombei Simba dua, tufungwe hewala tusifungwe hewala. Lakini mwisho wa yote akaniambia kuna rekodi ambazo Simba na Yanga huwa anaziweka. Msimu mzima Simba atataniwa sana sasa hivi. Anasema kuna msimu mmoja Yanga alimpiga Simba. Anasema msimu mzima sisi tulikuwa tunakaa kwa shida sana kipindi cha nyuma.
Watu wanakuja wanalenga nyumba yangu bati, Kibadeni umefanya nini, tumefungwa. Yaani Kibadeni ndo anafuatwa wakati yeye ni mchezaji tu, sio? Kwa sababu alikuwa anafunga sana. Sasa hivi kuna viongozi wa Simba kama wanataka kuachia nafasi inabidi waanze mapema kwa sababu mashabiki wanaumia mioyoni. Mashabiki hawana nguvu ya kufanya chochote. Ila mashabiki wanaumia. Huwezi kufungwa raundi ya kwanza, unafungwa raundi ya pili. Msimu mzima ina maana wewe utakuwa unasemwa.
Teja.
Yani Simba amekuwa mteja wa Yanga Afrika. Kama ni underdog, underdog kweli, kwa sababu unakuwa kale kaumbwa kadogo, ka underdog ka Yanga Afrika. Umepigwa home, pigwa away. Alafu mwisho wa siku huko mjini tu unafurahia. Kuna wachezaji wa Simba wengi wanabidi waondoke pale. Wakatwe wengi mno. Sasa mimi kuna kitu nilikuwa nakisema. Simba watu wanasema tu Chama, sababu Chama ndo Chama na Chama ndo Simba. Watu wanasema Chama akiondoka Simba wata struggle sana kumpata mchezaji kama Chama. Lakini kwangu mimi, ili ujenge heshima ya timu yako, inabidi umpate Chama mpya. Yaani umpate Chama mwenye malengo, Chama mwenye energy, Chama mwenye talent ambaye ana nia na ana hiyo hamu ya kufika mbali. Kwa hiyo ili mambo yaende pale Simba inabidi waanze upya.
Sawa.
Wafike waanze upya.
Sawa sawa.
Kesho nitakuja kuambia nani aje nani aondoke.
Bwana, wafyeke na waanze upya. Huyo ni Friji Bovu aka David Pasco ambaye siku leo tumeweza kuchambua vizuri kabisa mchezo kati ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club ambapo dakika 90 zimekamilika. Wenyeji wana Yanga wameweza kuondoka na pointi 3, yani alama 3 na magoli 2, huku Simba Sports Club wao wakiambulia goli 1 na kuweza kupoteza alama 3. Jumla katika raundi ya kwanza na raundi ya pili, Yanga imeweza kuondoka na alama 6 na magoli 7, huku Simba Sports Club wakiwa wamepoteza. Mambo mengi sana yametokea uwanjani. I hope kama ulikuwa unafuatilia vizuri sana Ben TV Media. Watu wameongea sana. Enoch Inonga tutakuja kumjadili hapo kesho, lakini pia sajili mbalimbali ambazo zitaendelea. David Pasco amesema kabisa kwamba kuna wachezaji wanatakiwa waweze kupigwa panga. Mimi naitwa Ben Talented. Endelea kusubscribe kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu za michezo pamoja na burudani. Simba ubingwa Baba Jane. Usisahau kusubscribe. Bye bye.